Lini mzee baba?
Mara mwisho nahisi kama mwezi wa nyuma uliopita huo.
Ulileta track inaitwa Roho Yako.
Roho yangu. Naam, naam.
Aha. Ikawaje sasa baada ya Roho Yako ukaona kitu gani kwenye of course maendeleo?
Maendeleo mimi yamepokelewa vizuri, nashukuru sana. Na ukiangalia video YouTube imeangaliwa na watu wengi zaidi.
Na okay, kwa hiyo baada ya roho yako umekuja sasa hivi na roho ya mtu mwingine.
No, nimekuja na kingine kikubwa sana.
Hii hapa.
Yeah.
Hii ndio track ambayo alikuja nayo mwezi mmoja hivi umepita, si ndio?
Ndio.
Ni kama miezi miwili mzee. Eh.
Kwa ina video sasa hivi.
Kitu kama hiyo. Ina video eh.
Producer nani wa hii?
Hiyo Shampa na Gwaza.
Gwaza. Sasa yeah.
Gwaza na Shampa.
Yeah.
Hawa jamaa wanapatikana wapi Shampa na Gwaza?
Gongo la Mboto mwisho wa lami.
Pande za Goms, mwisho wa lami kule.
Yeah. Yeah.
Ah, okay.
Kapilima, leo umekuja na track mpya.
Naam. Naam.
Inaitwaje?
Hiyo inaitwa Fumba Macho.
Hii hapa.
Yeah.
Kwa mara ya kwanza track inaitwa Fumba Macho kwa Kapilima. Producer ni nani?
Hiyo producer Gwaza.
Gwaza pia.
Naam.
Kwa nini sasa WhatsApp? Kwa nini Gwaza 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 Gwaza?
Mimi kibinafsi nimekubali mapigo yake. Yeah, na albamu yangu nzima anaiandaa yeye pamoja na Shampa.
Kwa hiyo ni kwamba album mzima unahakikisha Gwaza ndo anasimamia mzigo huo hapo.
Naam.
Nafikiri kuna vitu ambavyo umeviona vya kitofauti kwake Gwaza, labda kwa mtu mwingine ambaye anaweza kuwa hajafikiria kufanya na Gwaza. Nini umekiona kwa Gwaza hasa?
Mimi kibinafsi jamaa huyu naona ni producer mkali japo hajasikika.
Ah, okay.
Yeah.
Atafanyaje ile asikike Gwaza? Laila anakusikia kupitia Bongo anakuja.
Yep.
Unamshauri nini Gwaza afanye asikike kama ambavyo Abidadi leo amesikika?
Mimi namshauri cha kwanza ajitoe.
Ajitoe au sio?
Naam.
Cha pili,
Cha pili afanye kazi zilizokuwa kali.
Eh.
ajitoe.
Na cha tatu?
Cha tatu ajimulike zaidi.
Eh. E bana, Gwaza unafikiri kwamba anaweza kutoka bila wewe kujitoa?
Hawezi.
Hawezi.
Naam.
Sasa Gwaza naamini atakwenda kusikika, atakwenda kufahamika, atakwenda kujulikana kwa anachokifanya kama wewe utaamua kusupport mziki ambao anatengeneza Gwaza, si ndivyo?
Ndio.
Basi fanya hivyo tuone.
Haya.
Track hii hapa tuisikia kwa Kapilima inaitwa Fumba Macho. Tukirudi nitamuuliza kwa nini anasema fumba macho au vipi? Kulikoni mpaka mshikaji akaamua kufumba macho?
What on the track, baby?